Na karibu ndugu msikilizaji katika mfululizo masomo haya yanayohusiana na afya kutoka Erastobe Food Product. Natumai huu na afya njema kabisa. Mtu anauliza namna ya kutoa mba kichwani. Namna ya kutoa mba kichwani. Kwa Kiingereza inajulikana kama dandruff. Nami naenda kutoa majibu na tiba namna gani ufanye ili uweze kutoa mba kichwani, au kama unapata vidonda vidonda au matatizo yote ya nywele, basi jaribu kutumia tiba hizi na utapata matokeo mazuri sana. Kwanza kabisa inatakiwa utafute ndimu, utoe mbegu zake, alafu uchanganye na pilipili manga au pilipili mtama. Unaweka kiasi kinacholingana, alafu unavisaga kwa pamoja. Na ili visagike vizuri, inatakiwa uongeze juisi ya tangawizi au chukue tangawizi kibichi ongeza pale. Kwa hivyo liwe kama tope fulani hivi, tope fulani laini sana. Alafu unachukua tena na kijiko kikubwa kimoja cha mafuta ya zaituni, olive oil, unachanganyia tena vizuri kabisa. Alafu unapaka kichwani. Lakini vizuri utumie tiba hii baada ya kunyoa vizuri, angalau nywele ziwe fupi ili dawa ziweze kuingia vizuri na kushika vizuri. Kwa hiyo ukishapaka vizuri unaacha ndani ya nusu saa hadi lisaa lizima. Tiba hii utaifanya tu jioni. Baada ya hapo unanawa kwa kutumia tui la nazi, yani lile tui au tunaita maziwa ya nazi, ndio unaoshea nywele sasa. Unaoshea vizuri kabisa kama unaifanyia massage vizuri. Baada ya kuoshea vizuri unakaa tena dakika 15, ndipo sasa unaoshea maji ya uvuguvugu vizuri kabisa. Na tiba hii ifanyike baada ya kuoga, hasa jioni. Utafanya hivyo mpaka pale utakapoona matokeo mazuri na mpaka utakapopona. Na tiba namba 2 kwa siku ya leo, kwa wewe ambaye una matatizo ya nywele au mba kichwani, chukua mizizi ya ufuta pamoja na mbegu zake, yani ufuta wenyewe, chukua kiasi ambacho kinaweza kikajaa kiganja, alafu uchukue na manjano, yani turmeric au botanical name inajulikana kama curcuma longa, kiasi cha kidole, katakata vidogo vidogo, kisha menya, changanya kwa pamoja. Alafu jaribu kusaga huo mchanganyiko. Saga vizuri kabisa upate kama tope tope fulani hivi. Kumbuka, usipopata mizizi ya ufuta sio mbaya, unaweza ukatumia mbegu za ufuta, yani ufuta kama ufuta wenyewe. Kwa hivyo ukishasaga vizuri kawa kama uji uji fulani hivi, unapaka kwenye nywele vizuri kabisa, alafu unakaa nusu saa. Na tiba ifanyike jioni baada ya kuoga. Uache kae kama nusu saa hadi lisaa moja, alafu oshe nywele zako vizuri kwa kutumia maji ya uvuguvugu. Hizi tiba zinaenda kukuza nywele vizuri sana na kufanya nywele zing'ae na zijae, lakini unaenda kutoa mba kichwani na vidonda vidonda na matatizo yote, hata kama kuna chawa. Hizi tiba ni nzuri sana. Okay, na ndugu msikilizaji, sina la ziada. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii. Asanteni na tukutane katika video nyingine.